David Zakaria Kafulila kwa niaba yake.
Tarafa ya Nguruka katika wilaya ya Uvinza ni tarafa yenye watu wengi, uchumi mkubwa na ni tarafa ya kwanza yenye huduma za benki, lakini haina umeme. Je, ni lini serikali itafikisha umeme katika tarafa hiyo? Swali hili linaendelea kutolea majibu na Waziri wa Nishati na Madini George Boniface Simbachawene.
Napenda kujibu swali la Mheshimiwa David Zakaria Kafulila, mbunge wa Kigoma Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, tayari serikali kupitia TANESCO imefanya tathmini ya kazi ya kufikisha umeme katika tarafa ya Nguruka. Kazi za mradi zinahusisha ujenzi wa njia ya umeme wa msongo wa kilovoti 33 umbali wa kilomita 120, ujenzi wa njia ya umeme ya kilovoti 32, 30, njia ya umeme ya msongo wa kilovoti 0.4 umbali wa kilomita 25, ufungaji wa transforma 10 za ukubwa wa tofauti na kuwaunganisha umeme wateja wa awali wapatao 1500 kwa gharama ya shilingi bilioni 5.7. Mheshimiwa Spika, vijiji vya tarafa hiyo havikujumuishwa kwenye mpango kabambe wa umeme vijijini awamu ya pili chini ya ufadhili wa mfuko wa nishati vijijini kutokana na ufinyu wa bajeti. Hata hivyo, vijiji hivyo vitapewa kipaumbele katika miradi ya REA ya kusambaza umeme vijijini awamu ya tatu ambayo tunaiandaa sasa.
Mheshimiwa Mkosamali, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza ni kwamba kuna ahadi serikali ilishatuahidi hapa ndani kwamba itakapofika mwezi wa 8 tarafa hiyo ya Nguruka majenereta yatakuwa yamekwisha pelekwa. Je, ahadi hiyo bado iko vile vile au imebadilika? Swali la pili, mkoa mzima wa Kigoma kasi ya kupeleka umeme vijijini haijafika 40% na tunakwenda mwisho wa mwaka. Ukiangalia Kibondo, Kakonko, Kasulu wanaweka tu nguzo barabarani, lakini nguzo zile haziingii vijijini. Je, serikali inasemaje kuhusu kupeleka fedha katika wilaya zote za Kigoma, lakini pia kuongeza kasi ya ujenzi wa miradi hii ambayo tumeipitisha kwa mwaka huu ambao unakwisha?
Asante Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, napenda kujibu maswali ya nyongeza ya Mheshimiwa Mkosamali kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba tulipofanya ziara kule, na mimi mwenyewe nilikuwepo wakati huo nikiwa naibu waziri na Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulipofanya mkutano pale Nguruka, tuliona tutafute mbadala kama swala la umeme huu wa gridi ya taifa hatutaweza kuufikisha, kuona sababu ya kupeleka majenereta. Hata hivyo, mchakato huu wa kutafuta jenereta kwa ajili ya kufunga Nguruka bado upo. Kinachosumbua pamoja na changamoto ya fedha, lakini pia tulidhani pengine tungeliweza kuiweka katika REA awamu ya pili ambayo imeshindikana. Kwa hiyo kwa sasa niwaombe tu wananchi wa Nguruka wavute subira wakati tunaangalia uwezekano wa kutafuta jenereta kutoka kokote kule ili kwenda kufunga pale, lakini pia hata transmission system ya pale bado hauna uwezo wa kupokea jenereta. Kwa hiyo hata kama tukiweka transformer bado project ile ni kubwa sana. Ni vizuri tukaipa serikali nafasi, lakini pia tuone namna ya kutafuta mbadala wake kwa njia nyingine za sola na zinazoweza kuwa zikamitigate hiyo problem kwa haraka. Swali la pili ameuliza kuwa juu ya miradi kwa ujumla ya mkoa wa Kigoma kwa wilaya za Kibondo, Kasulu ambapo inaenda taratibu. Ni kweli juzi tarehe 3 nilikutana na wakandarasi wa nchi nzima, tulijaribu kufanya evaluation na kuona utendaji wa kazi. Ni kweli unachokisema Mheshimiwa Mbunge, si kasi si nzuri. Tutajitahidi sana kuwasukuma na nimewapa ultimatum kwamba hadi ifikapo tarehe 30 ya mwisho wa mwezi huu, mkandarasi ambaye atakutwa amelaza nguzo chini hajazisimamisha, tutamchukulia hatua kulingana na mikataba yetu.
Asante mchungaji.